ICG Talk.
Bwana Yesu asifiwe. Mbele yako ni Pastor Blessing, ni kiongozi ambaye nakuletea kipindi cha ICG Talk, na niko na mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor Hezekia Hango, na lengo ya kipindi hichi ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, sawa sawa na kitabu kile cha Mathayo 28:19 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lengo la kipindi hichi ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi, tufundishane, tuelekezane mambo kadhaa kadhaa kwa habari ya Kristo, na tutajifunza mambo mengi katika hichi kipindi. Na siku ya leo tunaanza na tumetembelewa leo na mtumishi wa Mungu, na tutapata somo ambalo yeye atakuja atalileta kwetu na atalisema ni somo gani, na tutajifunza humo. So bila kuchelewa, naomba nikukaribishe Pastor na nisikie huru.
Amen.
Hongera kwa utumishi.
Amen.
Lakini pia hongera kwa kuingia mwaka 2026.
Amen. Asante sana.
Naona mambo ni mazuri Yeah, kwa hiyo nikukaribishe na nisiwe mwongeaji.
kabisa.
Nikukaribishe tu moja kwa moja ili kusudi kwanza ujitambulishe. Na nimetaja tu jina lakini watu hawakufahamu vizuri Pastor. Karibu sana.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi majina yangu naitwa Pastor Hezekia wa kanisa la ICG au International Christian Gathering ambalo liko hapa Shinyanga, Shinyanga mjini, mtaa unaitwa Mwasele. Tuko hapa tunamtumikia Mungu, tunamtukuza Mungu. Lakini leo tutapokea neno la Mungu kwa pamoja.
Amen.
Na tutakuwa na tafakuri ya leo kwenye maandiko matakatifu.
Amen.
Na nilikuwa nimeona leo tutafakari kwa kitu kinaitwa baraka za Ibrahimu.
Amen.
Biblia imeongelea baraka za Ibrahimu sehemu nyingi kwenye Biblia, hata kwenye nyaraka. Tumekuwa tukisoma kwamba sisi ni walisi wa baraka za Ibrahimu.
Yes.
Sasa tunataka tutafakari kwa pamoja baraka za Ibrahimu ni nini? Ni baraka gani? Na kwa nini sisi tulisi baraka za Ibrahimu? Na baraka za Ibrahimu zina umuhimu gani kwenye maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitaka tutafakari neno hili, na neno hili tulitafakari kuanzia kwenye Wagalatia 3
Amen.
Mstari wa 13 na mstari wa 14. Wagalatia 3 mstari wa 13 na ule wa 14. Biblia inatuambia kwenye hiki kipindi kwa Wagalatia Paulo anatuandikia kwamba anatuambia sisi ni walisi wa baraka za Ibrahimu.
Yeah.
Yeah, sasa anasema kwenye mstari wa 13, anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Kwa kuwa alifanya laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Anasema Kristo alitukomboa kwenye laana ya torati. Lakini bila shaka laana ya torati anayoongelea Paulo ni kwamba alikuwa anaongelea kwa Wayahudi, kwa sababu awali kabla ya Kristo kuja Wayahudi walikuwa wamepewa torati au sheria ya Musa. Walikuwa wamepewa torati. Torati ni sheria ambazo Musa alikuwa amewapa Wayahudi kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kumtii Mungu kupitia sheria kabla neema haijaja. Kwa hiyo torati ilikuwa kwa Wayahudi peke yake, haikuwa kwa watu wote. Kwa hiyo anasema alitukomboa na laana ya torati. Torati ilikuwa na laana kwa sababu Musa alipowapa torati Wayahudi akawaambia mwishoni, akawaambia kwamba amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika maneno haya ya kitabu hiki cha torati. Kwa maana yake kwamba laana anayoongelea hapa Mtume Paulo anaongelea laana ambayo Musa aliwaambia kwamba usiposhika maneno ya torati unapata laana. Kwa hiyo Kristo alipokuja anasema aliangikwa juu ya mti. Ile kuangikwa juu ya mti ilikuwa ni ili aondoe laana ya torati, kwa sababu kwenye torati ilikuwa inasema kwamba amelaaniwa kila mtu anayeangikwa juu ya mti. Kwamba ukifanya kosa la kuadhibiwa juu ya mti unakuwa umelaaniwa. Kwa hiyo Kristo hakufanya kosa ambalo lilikuwa linamfaa kwenda msalabani. Kwa hiyo ile adhabu ya kwenda msalabani kwa Kristo ilikuwa ni kutangua au kutukomboa kuwakomboa Wayahudi kwenye laana ya torati. Sasa mstari wa 14, anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Anasema Kristo baada ya kuwakomboa Wayahudi na laana ya torati, anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu itufikie sisi mataifa, kwa sababu sisi tunaitwa mataifa, sisi ambao sio Wayahudi tunaitwa ni mataifa.
Kwa nini? Kwa sababu sisi si Wayahudi wale ambao wa kizazi cha Adamu na nyama cha Ibrahimu. Sisi ni mataifa. Kwa anasema kwamba baada ya Kristo kuwakomboa Wayahudi na laana ya Torati, kwa njia hiyo hiyo ya msalaba sisi mataifa tupokee baraka ya Ibrahimu kwa njia ya imani. Sasa tunataka tuangalie hii baraka ya Ibrahimu ni ya namna gani? Na kwa nini sisi mataifa tuipokee? Maana tunapompokea Kristo tunapokea baraka ya Ibrahimu. Kumbe unapookoka au unapomwamini Yesu hakuna baraka nyingine ambayo unaweza ukaipokea tofauti na baraka ya Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo zile baraka ambazo Ibrahimu aliahidiwa na Mungu, Mungu alimbarikia, alimwambia kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa. Ilikuwa ni kupitia uzao wake ambao ni Kristo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapompokea Kristo haupati baraka nyingine special. Unapata baraka ile ile ya Ibrahimu ambako Wayahudi pia wanafanyaje? Wanaipata. Unaona? Sasa kwenye hapa Galatia huu mlango wa 3, ukienda mstari wa mwisho huku, mstari ya 28. Mstari wa 28 anasema kwamba anasema hapana Myahudi wala Myunani. Kwamba ukishaingia kwa Kristo, baada ya Kristo kuanguka msalabani, anasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Kumbe baada ya Kristo kufa, baada ya wakomboa Wayahudi na laana ya Torati, lakini sisi ametukomboa na sisi wa mataifa ametukomboa na dhambi. Sasa tumekuwa mtu mmoja. Hatuna matabaka tena, hatuna Myahudi, hatuna mtu wa mataifa. Tumekuwa ni kitu kimoja. Sasa mstari wa mwisho anasema kwamba na kama ninyi wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Unaona? Anasema kwamba sisi kama tumempokea Kristo, manake sisi hatuhesabiki kwa kwenye kizazi cha damu na nyama tena. Kwamba sisi sio kwamba sisi ni uzao wa Kisukuma au ni uzao wa Kikerewe. Sasa sisi tumekuwa uzao wa Ibrahimu kwa njia ya imani, kama ambavyo Wayahudi ni wazao wa Ibrahimu. Lakini sasa hawa wazao wa sasa hivi ni wazao wa imani, sio wazao wa damu na nyama. Kwa hiyo hata Myahudi pia ili apokee baraka za Ibrahimu sasa hivi atakuwa apokee kwa imani, ampokee Yesu ambaye ni mzao wa Ibrahimu. Unaona? Kwa hiyo sasa sisi sote tumekuwa ni mzao wa Ibrahimu. Basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawa sawa na ahadi. Tunarisi sawa sawa na ahadi, sawa sawa na Wayahudi. Unaona? Sasa baraka za Ibrahimu ambazo sasa sisi Wakristo tunazilisi, tunataka tuziangalie ni baraka za aina gani. Tunakumbuka kwamba Ibrahimu Mungu alimuita, alikuwa ni mtu wa kawaida. Mungu akamwita akamwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako, nitakubariki na katika mataifa yote watafanyaje? Watabarikiwa. Sasa tunataka tuangalie hizo baraka za Ibrahimu ni baraka za aina gani ambazo sisi tutakuwa tuzilisi. Tuzilisi baraka za Ibrahimu. Na baraka hizo tunajua kwamba kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 ndio mahali ambapo Mungu anamuita Ibrahimu kwa mara ya kwanza. Anamuita anamwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuambia. Sasa nitakufanya kuwa taifa kubwa na kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa tuangalie kwenye huo Mwanzo mlango wa 12.
Sasa hapo Pastor, nashukuru kwanza kwa mafafanuzi mawili mazuri.
Yes.
Na nilikuwa hapo nina swali kidogo. Labda ungejaribu kutuelezea ile laana ya Torati, kwa sababu mtu akisikia laana ya Torati ni kama yani wale jamaa wa Torati walikuwa wanatembea katika laana. Na ukiangalia madhara ya laana pia mtu anaweza kawa anayafahamu kwamba sio mazuri. Na ukiangalia kule wale wa jamaa wa Torati kuna watu pia walikuwa wamebarikiwa.
Yes.
Walikuwa fresh wanatembea na Mungu vizuri. Lakini pia walikuwa ni watu ambao wanamsikia Mungu, wanatokewa na malaika na vitu kama hivyo. Sasa tueleze vizuri laana ya Torati ni nini?
Kwa mujibu wa Torati yenyewe, Torati ni kwamba walipewa sheria na sheria zilikuwa nyingi. Kulikuwa na zile amri 10 ambazo usiue, usiibe, usimpende Bwana Mungu wako na nini, hizo sheria zote. Lakini kulikuwa na sheria zingine zaidi ya 600 na ambazo zilikuwa kwenye Torati, kwa jumla inaitwa Torati, ni sheria za Musa. Walipewa hizo sheria. Sasa kinachofanya Torati itoe laana ni nini? Walipopewa zile sheria waliambiwa kwamba kila sheria ilikuwa na adhabu yake. Kila sheria ilikuwa kwa ukiiba unakatwa mkono, ukizini unapigwa mawe mpaka kufa. Sasa kila sheria ilikuwa na adhabu yake, lakini pale mwishoni akasema kwamba na amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika maneno yote ya kitabu hiki. Maana ni kwamba unaweza ukashika sheria zote au unaweza ukashika maneno yote ya kwenye Torati, ila ukikosea limoja umelaaniwa. Au usipodumu kwenye limoja unaweza usizini, usiibe, usimtamani mke wa jirani yako, usifanyaje. Lakini ukija kukosea limoja unakuwa umeharibu, umevunja zote.
Kwani kama hujafanya kitu. Kwa hiyo Musa alisema kwamba mtu asiyedumu katika maneno yote ya kitabu hiki amelaaniwa. Ndio hiyo laana ambayo ilikuwa inawatafuna Wayahudi wengi, kwamba anaweza akashika sheria nyingi lakini kuna moja itamshinda. Na tunajua kwamba sisi kwa ubinadamu wetu hauwezi ukashika sheria zote zile 600, hauwezi ukaziweza. Kuna sheria ilikuwa zinasema kwamba hautakiwi kulima ng'ombe na punda pamoja, yani utakiwa ufunge, unapoenda shambani usifunge punda na ng'ombe huko. Ukifanya hivyo ni laana. Anakuambia kwamba usipande mbegu moja kwenye shamba, usipande mbegu mbili kwenye shamba moja. Kwamba usipande huku mahindi huku maharage. Ukifanya hivyo umelaaniwa. Kuna sheria kwa zinasema kwamba usivae nguo ya kitani na ya sufu, maana yake usichanganye nguo. Yaani usivae juu t-shirt chini suruali. Ukifanya hivyo umefanyaje? Utakuwa vaa joho. Hilo lina rangi moja lote. Kwa hiyo kulikuwa na sheria nyingi ambazo ni vigumu sana kushika sheria zote ukaziweza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ilifanya Wayahudi wengi waishi kwenye laana, kwa sababu walikuwa hawezi kuzibeba zile sheria zote. Kwa hiyo Kristo kuja, alikuja kuwafanya Wayahudi watoke kwenye hiyo sheria, hizo sheria kandamizi, waingie kwenye neema ambayo kazi kilichobaki wewe jukumu lako ni kumwamini Kristo tu. Imani yako kwa Kristo basi. Ukishafanya hivyo unakuwa umetimiza sheria zote. Unaona? Ndio hiyo inaitwa laana ya Torati.
Kwa maana hiyo inaitwa laana ya Torati kwa sababu
inatokana na Torati.
Inatokana na Torati na watu walikuwa wanashindwa kushika zile sheria zote zile.
Yes.
Na mtu asiposhika ina maana kwamba
anaishi kwenye laana.
Kwa hiyo ni laana ya Torati kwa sababu walishindwa
kushika Torati.
Ina maana kama wangeweza sasa. Kama wangeweza isingeitwa laana.
Yeah, isingeitwa laana, isingekuwa na laana. Maana yake ile kutoa kutamka laana, maana alikuwa anajua kwamba hawataiweza. Ndio maana akatoa angalizo kwamba mtu asiyedumu katika maneno ya kitabu hiki amelaaniwa. Maana alikuwa kwamba yupo mtu ambaye atashindwa kufanyaje? Kuyashika. Hata Mungu alikuwa anajua kwamba ile Torati kuishika yote ni ngumu. Alikuwa anajua kabisa. Ila alikuwa anawafundisha kwamba mambo ya Mungu hayawezi kuyafanya kwa juhudi zako kayaweza. Mambo ya Mungu yanafanywa kwa imani. Kumwamini Mungu maana yake ni kwamba mambo ya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kutumia ubinadamu mwili wake, yaani ujizuie usifanye hivi, usifanye hivi ukafanikiwa. Mambo ya Mungu yanaenda kwa nini? Kwa imani. Maana yake ukishamwamini Mungu unamaanisha kwamba bila wewe Mungu mimi siwezi.
Yeah.
Ndio maana ya kumwamini Mungu.
Sawa. Kwa hiyo ina maana ulizungumzia pale pointi ya kwamba Wayahudi pia nao ulisema kwamba wanatakiwa
Wayahudi kwa kipindi hiki ambacho neema imeshakuja wanatakiwa wampokee Kristo kwa sababu sasa amewakomboa Wayahudi kwenye laana ya Torati, kwa sababu waliokuwa wanakombolewa kwenye laana ya Torati ni Wayahudi, sio sisi. Sisi tulikuwa hatuna Torati, kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kulaaniwa kwa sababu hatuna Torati. Hata tukishika, hata tusiposhika hatuwezi kulaaniwa. Ndio maana hata kuna Wakristo wa siku hizi wanajitahidi washike Torati, waitimize Torati, wanajaribu wasile nguruwe, wasifanye hivi, lakini bado wameshindwa kuzishika. Unaona? Kwa hiyo mtu wa mataifa hatuna laana ya Torati kwa sababu hatukuwa na Torati sisi. Ila sisi tumekombolewa na dhambi. Dhambi kwa ujumla wake. Sasa Wayahudi walipewa sheria nyingi ambazo zilikuwa zinafanya wasiishi kwenye dhambi, lakini walishindwa, waliishi kwenye dhambi. Sasa akawakomboa kwenye laana ya Torati.
Amen. Amen. Asante sana Pastor kwa majibu mazuri. Nafikiri tuendelee tu kwenye kipengele ambacho
Sasa baraka za Ibrahimu ambazo anaziongelea zinaanzia kwenye kitabu cha Mwanzo 12.
Mwanzo 12.
Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza ni mahali ambapo Mungu anaanza kumuita Ibrahimu.
Yeah, sure.
Anamuita Ibrahimu, anasema kwamba kuanzia mstari wa kwanza anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Unaona? Hapa ni Mungu anamuita Ibrahim kwa mara ya kwanza na anamwambia atoke aende mpaka kwenye nchi atakayomuonyesha. Lakini kwenye hii mistari mimi nilipokuwa natafakari na kuangalia hii mistari nimegundua kuna baraka zaidi ya 7 ambazo Mungu alimpa Ibrahimu au alimpa ahadi. Alimpa ahadi kwamba akitoka akitia anachoambiwa atapata hizo baraka. Tunataka tuziangalie hapa hizi baraka ambazo anasema kwamba sisi ni warithi wa baraka za Ibrahimu. Baraka zenyewe ndio hizi hapa. Mfano rahisi, jambo la kwanza Mungu alipomuita Ibrahimu, kwa sababu tunaposema Ibrahimu aliitwa, tunafananisha na sasa hivi ni kama mtu ameitwa kuokoka, au kuokoka kuja kwa Kristo. Ni kama mtu anaitwa aje kwa Kristo. Na anapokuja anakuwa mrithi wa baraka za Ibrahimu. Unaona? Kwa hiyo Ibrahimu alipewa baraka gani alipoitwa mara ya kwanza alipewa baraka gani au ahadi gani?
Ndio.
Anasema kwenye mstari wa kwanza, anasema basi, anasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako. Unaona? La kwanza anamwambia atoke. Kwa nini atoke? Na anamwambia kwamba atoke kwenye nchi yake.
Kwa jambo la kwanza ambalo Mungu alikotaka kulifanya kwa Ibrahimu kabla ya yote, anamtoa. Sasa anamtenga na vitu ambavyo vilikuwa vimemng'ang'ania mwanzoni. Anamtenga, anamwambia toka wewe katika nchi yako. Sasa nchi ya Ibrahimu ina shida gani? Kwa nini atoke kwenye nchi yake? Nchi yake ina shida gani? Kwa maana Mungu asingeweza kutembea na Ibrahimu kabla hajatoka kwenye nini? Kwenye nchi yake. Sasa kuangalia jambo kuhusu nchi ya Ibrahimu, labda turudi nyuma kidogo kwenye mstari wa mlango wa 11.
Mlango wa 11.
Tuone nchi ya Ibrahimu ilikuwa na shida gani mpaka Mungu amwambia atoke kwenye nchi yake.
Sawa.
Mlango wa 11 kuanzia mstari wa 22.
22.
Tuanzie Yes.
Mwanzo 11 22. Okay.
Tuanzie 24.
24. Sawa. Biblia inasema Nahori akaishi miaka 29 akamzaa Tera.
Yes. Akamzaa Tera ambaye ni baba yake na nani?
Ibrahim.
Na baba yake na Ibrahimu.
25. Nahori akaishi baada ya kumzaa Tera miaka 119 akazaa wana waume na wake. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abraham.
Akamzaa Abraham ambaye ndio huyu hapa.
Na Nahori Harani.
na Harani. Maana hapa huyu mzee Tera alizaa watoto watatu. Alimzaa Abraham, akamzaa Nahori na Harani.
Yes.
Sasa mstari wa 27 anasema hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera akamzaa Abrahamu na Nahori na Harani. Harani akamzaa Lutu. Unaona? Harani kakake na Ibrahimu. Mstari wa 28 anasema Harani akafa kabla ya baba yake Tera katika nchi aliyozaliwa. Unaona? Shida ya nchi ya Ibrahimu kumbe inaanzia hapa. Anasema Harani akafa kabla ya baba yake, maana akafa kabla ya wakati. Akafa akiwa kijana. Kifo cha mapema. Anasema akafa kabla ya baba yake katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo. Kumbe nchi ya Ibrahimu ni Uru wa Wakaldayo, alikuwa anakaa Uru wa Wakaldayo. Kumbe shida ya kwanza ya nchi ya Ibrahimu, vifo vya mapema. Maana kaka yake na Ibrahimu alikufa katika hiyo nchi. Alikufa kabla ya wakati, bado mdogo, akamzaa tu Lutu, akafanyaje? Akafa. Hiyo ni shida ya kwanza ya nchi ya Ibrahimu. Lakini jambo lingine anasema Abraham na Nahori wakajitwalia wake. Jina la mkewe Abrahamu aliitwa Sarai na jina la mkewe Nahori aliitwa Milka binti Harani, ambaye alikuwa baba wa Milka na Iska. Mstari wa 30. Sasa na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto.
Okay.
Wapi? Katika nchi. Katika nchi yake. Unaona? Kwa hiyo nchi ya Ibrahimu au nchi ya baba yake aliyokuwa anakaa Ibrahimu wakati huo ilikuwa na changamoto. Ilikuwa na shida. Mungu akamwambia toka katika nchi yako na baba yako na ndugu jamaa zako. Haya, huku mbele tunaendelea kusema kwamba Abraham Tera akamtoa Abraham mwanawe na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Kaldayo. Baba yake tu Ibrahimu alishaona kwamba kuna shida, akatoka akawachukua waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Unaona sasa baba yake ametoka akamchukua Ibrahimu na Lutu na ndugu zake wengine. Sasa walikuwa wanaelekea Kanaani. Hii Kanaani ambako Mungu alimwambia Ibrahimu afanyaje? Aende. Lakini sasa hawakufika, wakafika Harani wakakaa pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baba yake na Ibrahimu alijaribu kutoka kwa juhudi zake katika hiyo nchi yenye shida, kutoka kwa juhudi zake, wakatoka wakajitahidi, wakashindwa kufika, wakaishia Harani. Lakini Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika jamaa zako. Maana yake aliambia kwamba atoke, aache jamaa zake, aache kila kitu, afanyaje? Atoke yeye kama yeye. Kwa hiyo tunaposema nchi yake, Mungu anasema kutoka kwenye nchi yako anamaanisha nini? Anamaanisha ni kwamba kuna changamoto ambazo huwa kuna kila mahali ambapo mtu ulikozaliwa au mahali popote ambapo mtu amezaliwa huwa kuna changamoto. Sawa? Unaweza ukazaliwa, mfano rahisi nani, Nabii Elisha alipita sehemu inaitwa Yeriko. Anasema kwamba wenyeji wakamwambia kwamba mahali hapa tunapokaa ni pazuri sana. Ni pazuri kabisa, ni mjini. Sasa ila shida yake moja ni kwamba maji yake hayafai. Lakini shida nyingine sasa nchi inazaa na pooza. Kwa hiyo kwenye kila nchi huwa kuna shida. Kwenye kila eneo huwa kuna shida ambayo inakamata hilo eneo. Unaona Shinyanga kuna mambo fulani ambayo yamekamata watu wengi wa Shinyanga. Kuna vifungo fulani, kuna nini.
Yamekamata. Kwa hiyo jambo la kwanza au baraka ya kwanza, Mungu anapokutoa, anapomtoa mtu, au mtu anapookoka, Mungu anataka amtoe kwenye zile shida alizozaliwa nazo, kwenye eneo alikozaliwa. Anataka amtenge kwanza, kwa sababu unasema mahali unapozaliwa huku huwa kuna vitu vinakung'ang'ania. Kuna magonjwa ya eneo yanakung'ang'ania. Kuna umaskini. Kuna hizi mahali unazaliwa watu ni maskini na wewe unakuwa ni maskini unakuwa pale. Kwa hiyo jambo la kwanza, kutoka kwenye nchi kwa sasa hivi hatuwezi kusema utoke hapa Ushinyanga uende Dar. Hapana. Lakini kwamba Mungu anakutoa, unatoka spiritual. Mungu anakutoa kwenye changamoto za mahali ulipozaliwa, hata kama unaishi hapo, lakini anakutofautisha na watu wengine. Unakuwa tofauti. Hauwezi ukamwamini Yesu na ukaendelea kukaa na shida sawa sana na watu wengine ambao hawajaokoka. Mfano wewe uko hapo Mwasele, hauwezi yaani shida za Mwasele haziwezi kukupata wewe uliyemwamini Kristo. Zitapata watu wa kawaida. Maana kutoka kwenye nchi yako. Unaona? Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu alikuwa anataka alifanye kwa Ibrahimu, amtoe kwanza kwenye shida za watu wa Uru wa Kaldayo. Vifo vya mapema, kutokupata mtoto, utasa na shida zingine zilikuwepo nyingi. Unaona? Lakini jambo la pili kwenye huo mstari wa kwanza, anasema kwamba na jamaa zako.
Sawa.
Anamwambia na jamaa zako. Kwa atoke kwenye nchi yake, lakini atoke kwa jamaa zake. Sasa wakati Mungu amemwambia Ibrahimu atoke kwa jamaa zake, kuna mistake moja aliifanya. Aliondoka na baba yake. Aliondoka na baba yake, baba yake akafia njiani. Akafia kwa Uru akafia wapi? Harani. Lakini pia alimchukua Lutu. Alitoka kwa jamaa zako, yeye akaondoka na nani? Na Lutu. Sasa shida iliyokuja kumpata baada ya kuondoka na Lutu, baadaye Lutu alimletea shida, ikatokea shida, changamoto. Kwa hiyo kwamba Mungu hakutaka Ibrahim atoke na mtu, ataka amwambie toka wewe kwenye nchi yako, achana na jamaa zako. Sasa jamaa zako kwa sasa hivi tunaweza tukasemaje? Jamaa zako ni tabia zile ambazo za unajua kwenye kila familia huwa kuna aina ya tabia. Yaani mfano wewe ukiwa hujaokoka, ukirudi kwenye familia yenu unakuta mna desturi fulani au mna tabia fulani. Ndio maana huyu mtu, watu wengi huwa wanahisi tabia za wazazi wake au za ndugu zake. Unakuta familia moja kama watu labda kuna watu hawaolewagi, ndio wana tabia fulani. Kwa familia moja kuna watu wanavunja ndoa, yani kila
kidogo kavunja ndoa.
Kwenye familia fulani watu wana tabia za uzinzi au uasherati. Familia nzima ni tabia ambazo wamelisi kwa jamaa zao, tabia za kiukoo kwa tunasemaga. Kwa hiyo alichokitaka Mungu ni kwamba Ibrahimu aachane na aache tabia zile za ndugu zake. Atoke yeye kama yeye. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, jambo lingine ambalo Mungu analifanya anapokutoa ni kwamba anakuachanisha na tabia zile za asili. Tabia za kwenu mna kiburi sana, kwenu sijui mko hivi. Mungu anakuachanisha nini? Anakuachana hizo tabia. Kwambia toka kwa jamaa zako.
Okay.
Unaona?
Asante sana.
Kwa hiyo unapomwamini Yesu, make sure Mungu anataka akutenganishe na tabia. Usiseme kwamba sisi kwetu tuko hivi, si kwetu tuna hasira sana, si kwetu tuna hivi. Hapana.
Kwa maana nyingine unatakiwa kuwa nitumie lugha gani? Kuwa flexible kwa ajili ya mabadiliko.
Ya, kuwa tayari kwa mabadiliko. Unapomwamini Yesu, kuwa tayari kwa tabia mpya.
Kuwa tayari Okay.
Anasema kwenye Warumi 12, sasa msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanya upya nia zenu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu, make sure unakuwa tayari kugeuzwa. Usifanane na familia yako. Kaka zako wana tabia hii, hakikisha wewe unafanyaje? Unaachana nazo. Hiyo ndio maana ya kutoka kwa jamaa zako.
Amen.
Unaona? Jambo la tatu, ananiambia kwamba na nyumba ya baba yako. Unaona? Anamwambia atoke kwenye nchi yake, kwa jamaa zake, lakini atoke kwenye nyumba ya baba yake. Hilo ni jambo lingine. Sasa nyumba ya baba yake tunaweza tukasema kwamba ni, unajua nyumba, sababu wanasema nyumba ni familia, sawa, au ukoo au jamii. Kwa hiyo unapotoka kwenye nyumba ya baba yako, maana yake ni kwamba kila nyumba ya baba yako, ukiachana na yale shida za kieneo zile zinazo kwamba nchi yako, alafu kuna jamaa zako sasa ni tabia. Lakini kuna nyumba ya baba yako ni zile shida au yale matatizo ya kifamilia, matatizo ya kiukoo, umaskini, familia hii ni familia maskini. Hii ni familia ina magonjwa ya kisukari. Toka kwenye nyumba ya baba yako, maana achana na vifungo vya familia yenu.
Kwa hiyo hapo pastor, kwa maana hiyo anaposema kwa habari ya jamaa means ni maanake ni zile
Tabia za kifamilia, tabia za asili, yes.
tabia zile za kifamilia, kiukoo, za kiasili. Anaposema kwamba Nyumba ya babake
ni machangamoto za kifamilia,
matatizo ya kiasili ambayo yanajirudia mara kwa mara.
Ya, kuna vifungo vile kutoka vifungo vya ukoo, magonjwa ya kifamilia, visukari, si kansa, familia yetu watu na kansa wanakufa kabla ya wakati na nini. Kwa hiyo Mungu anamwambia tena toka kwenye nyumba ya baba yako. Maanake Mungu hii baraka ya kwanza ni kwamba Mungu unapomwamini Yesu anakuachanisha na vifungo vya kiukoo, mizimu, si nini, anakuachana na vile vifungo. Kwa Mungu anamwambia kwamba toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Vitu vya baba yako, ile mtoto wake si mtoto wake na Tera alikufa kabla ya wakati. Mtoto mwingine hana mtoto. Kwa hiyo toka wewe. Manake achana na hivyo vitu vitakuwa vikuachie, hivyo vifungo vikuachie. Umaskini. Unajua huwa kuna ile unaweza ukalisi kitu kwa familia mpaka ukajiona kwamba wewe kabisa ni kitu cha kwako. Unaona kwenye familia maskini. Unaona kwenye familia maskini mpaka yani unajua, yani unazoea umaskini mpaka unajijua sasa wewe ni maskini. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu familia ni maskini, ndugu zako wote maskini. Kuna familia zingine wote hawajasoma. Kwa hiyo unajua sisi familia zetu wote hatujasoma. Unaona? Hiyo ni nyumba ya baba yako. Kwa hiyo anamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako. Hiyo ni baraka ya kwanza ambayo Mungu alimpa nani? Alimpa Ibrahimu.
Hapo sasa Pastor, nafikiri tuna dakika chache zimebaki.
Naam.
Nafikiri somo nimelipenda na sijajua kama unayetutazama na unayetufuatilia kama unabarikiwa, lakini mimi binafsi nabarikiwa sana, na kulingana na muda wetu na natamani tupate tumalizie hii baraka ya pili, halafu kesho tunaendelea. Kesho tunaendelea. Natamani tumalizie hizi dakika ambazo zilizobakia kwa hii baraka na kwa maswali ambayo yatakao kuwepo ili kusudi Pastor atusaidie kutujibu na baada ya hapo tumalize. Naam Pastor. Tuendelee. Hiyo tuione hiyo baraka ya pili.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hiyo ni baraka ya kwanza ambayo Mungu amempa Ibrahimu. Ndio amesema kwamba sisi ni walisi. Baraka ya kwanza ni hii, kwamba Mungu anataka akutoe kwanza. Maana yake akutakase, akufanye kuwa mpya. Lakini jambo lingine, baraka ya pili, anasema jamaa zako na nyumba ya baba yako, anasema uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha.
Sawa.
Hili ni jambo la pili. Uende mpaka kwenye nchi nitakayo kuonyesha. Sasa baraka ya pili kwa hapa Mungu kumuonyesha, tunasema kwamba huwa ni baraka ya kumsikia Mungu, kuwa na uwezo wa kumsikia Mungu. Baraka ya kwanza Mungu akishakutoa amekutakasa. Baraka ya pili ambayo anataka uipate ni uwezo wa kumsikia Mungu. Anamwambia uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Maana ni kuwa na uwezo wa kuongozwa na Mungu. Yeah. Maana bila kusikia sauti Mungu hawezi akakuonyesha. Ndio? Kwa maana ni kwamba baraka ya kwanza amemtoa, lakini baraka ya pili anataka amuonyeshe, aongee na yeye.